Waziri wa Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI Selemani Jafo ametoa onyo la mwisho kwa wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya na wakurugenzi wa halmashauri kuacha mara moja tabia ya kuvujisha siri za serikali kinyume na utaratibu. Waziri Jafo ametoa onyo hilo mjini Dodoma wakati akifungua mafunzo ya kuwajengea uwezo viongozi wa umma. Temaluge Kasuga anaarifu zaidi.
Waziri Jafo ametoa onyo hilo wakati akifungua mafunzo hayo na kusema kitendo cha viongozi wa serikali kuvujisha siri za serikali ni kukiuka kiapo cha maadili ya serikali, jambo ambalo ni hatari kwa taifa.
Leo hii siri zinavuja. Siri zikivuja, unahatarisha ofisi yako, unahatarisha nchi. Tuna kila sababu sana kuzingatia eneo hilo ambao wawezeshaji wetu watapotupa tu maelekezo ya kutosha. Nini siri tunataka tutunze? Ni dokumenti gani? Ni taarifa gani? Taarifa za siri, taarifa gani? Taarifa za wazi. Na nini wewe kama kiongozi umepewa dhamana katika eneo hilo, una kila sababu ya kusimamia swala zima la siri.
Katika hatua nyingine, Waziri Jafo ameagiza viongozi hao kuhakikisha wanaondoa madarasa ya tembe na nyasi katika shule mbalimbali za serikali.
Sitaki kuona madarasa ya tembe, madarasa ya nyasi, madarasa ya udongo katika maeneo yenu. Na hili niagize kwa wakuu wa wilaya wote na wakurugenzi wote wa halmashauri. Sitaki kuona madarasa ya udongo na watoto wanakaa nje. Kila kiongozi atimize wajibu wake. Tuweke leadership, tutumie fursa mbalimbali, tuihamasishe jamii, tuweke mazingira bora katika maeneo yetu.
Kwa upande wake, afisa mtendaji wa taasisi ya chuo cha uongozi Profesa Joseph Sembojo amesema mafunzo hayo yatasaidia viongozi wa umma kutekeleza majukumu yao kwa weledi mkubwa.
Ni eneo la kuongoza watu na rasilimali nyingine. Viongozi hawa baada ya kufanya maamuzi ya kimkakati ni lazima wasimamie sasa rasilimali walizonazo kuhakikisha kwamba wanafikia vipaumbele vile ambavyo wameshaviweka.
Kadhalika, Waziri Jafo amesisitiza viongozi hao kuondoa tofauti zao ambazo zimekuwa zikikwamisha utekelezaji wa miradi ya maendeleo ya wananchi katika halmashauri. Temaluge Kasuga, Azam News, Dodoma.